Unaweza kumzungumziaje Mujinga, tumvumilie au uwezo wake ndio huo kwamba mmepigwa?
Huwezi ukamjaji mchezaji kwa dakika 20 ambazo ametoka kucheza. Anayekuja anajua kabisa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ukikutana na Tabora United, tafsiri yake ni kwamba hautoki. Hatukuwahi kupoteza mechi katika uwanja huu. Mechi ya kwanza ambayo tumepoteza ni dhidi ya Simba. Leo tumekwenda kusare. Tafsiri yake ni kwamba ligi ni ngumu na kila anayekuja anajua kabisa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ukikutana na Tabora United, tafsiri yake ni kwamba hautoki. Yaani unaweza ukajikuta nyuki wanakushambulia mpaka mwenyewe unashindwa kuzungumza chochote. Kwa maana hiyo ni kwamba mechi imemalizika, tumetoka sare dhidi ya Namungo. Tumepata pointi moja. Naweza nikasema kwamba mechi iliyopita wachezaji walikuwa very frustrated baada ya kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo leo hii pia hata ujio wao ambao wamekuja wamecheza, tuwapongeze kwanza kwa hii pointi moja ambayo leo hii tumeipata. Tunaamini sasa ule mzunguko ambao watu walikuwa wanafikiria zaidi, ukiingia kwenye mitandao kila mmoja anazungumza cha kwake, ukija mtaani kila mmoja anazungumza cha kwake. Hawa ni binadamu, ni wachezaji ambao wanatumia nguvu, wanatumia akili wanapokuja hapa uwanjani. Leo wametupa hii pointi moja. Tuwapeni tena muda, tuache sasa kuwasema vibaya, kwa sababu mchezaji anapofanya vibaya, timu inapokosa matokeo, tukianza kuwashambulia kwa maneno mabaya ambayo ni ya hash, matokeo yake ni haya ambayo tunayoyapata. Kwa hiyo tulipongeza benchi la ufundi, limekuwa likizungumza na wachezaji siku hadi siku, kuwaweka vizuri kwamba twendeni sasa kwenye mechi ile imeshapita. Tumecheza tarehe 6, leo tumecheza tarehe 11. Almost tuna siku kama 4 kabla ya mechi iliyopita. Kwa hiyo kwa akili tu ya kawaida, hebu tuwapeni muda vijana wetu. Mimi ninaamini Tabora tuna timu nzuri, na ndio maana naita wachezaji wangu ni timu kubwa kimataifa kulingana na namna ambavyo wanacheza. Wote ni mashahidi, michezo ya nyuma walicheza vizuri sana. Kwa hiyo kama leo tumepata pointi moja, tunaamini mechi inayokuja tutakwenda kufanya vizuri zaidi ya leo.
Sawa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo leo wameonekana wachezaji wawili tu, lakini wengine tunaona walikuwa bench, walikuwa juu kule jukwani. Shida ni nini hao wachezaji kutokuonekana kwenye mchezo wa leo?
Kwenye mechi tunahitaji wachezaji 11 ndani. Tunaweza tukawa na wachezaji 8 ama 9 kwenye sabu ambao wanasubiria. Sio wote lazima watakuwa katika mchezo. Timu nzima ina jumla ya wachezaji 25. 25 wote waweze kukaa pale kwenye benchi. Kama walikuwa 11 uwanjani, wachezaji 8 au 9 wamekaa kwenye benchi, wengine lazima wakae kule juu. Sio kila aliyesajiliwa kwenye dirisha dogo lazima atacheza. Na kila mchezo kumbuka kwamba unakuwa na approach yake. Mechi ya leo ilikuwa na approach hii ambayo kocha aliona wale ambao tumewasajili dirisha dogo, wawili wataanza, wawili watakaa juu. Maybe mechi na Azam wataonekana kama ambavyo mechi ile nyingine hawakuonekana, lakini mechi na Azam na imani kulingana na approach ya mechi kocha atafanya nini, atawatumia. Kwa hiyo hakuna sababu ambayo imepelekea wachezaji wetu hawa wawili kukaa benchi au wale wengine kukaa kule juu, labda kuna kitu, hapana. Isipokuwa tu ni lazima twende wachezaji 11 uwanjani, ndani wanaoanza wachezaji 8 kwenye benchi, wengine watatusubiria kwa ajili ya maandalizi ya mechi inayokuja.
Christina Mwagala, tuliona mapokezi makubwa sana kati ya anatambulishwa Mujinga, raia wa DR Congo ambaye kwa anacheza Zambia. Leo amepata nafasi kuanzia dakika ya 48 na mpaka dakika 60 zimekamilika, amecheza, amepata nafasi mbili ndani ya sita na amezipoteza. Unaweza kumzungumziaje Mujinga, tumvumilie au uwezo wake ndio huo kwamba mmepigwa?
Uwezo wake ni mkubwa na ndio maana Tabora tukamsajili. Tabora United hatuwezi tukasajili mchezaji kwa jina, tunasajili mchezaji kwa uwezo, na hatuwezi tukasajili mchezaji aje tu akae hapa, akae azurure aondoke. Tunapomsajili mchezaji tunahitaji aje afanye vizuri. Mujinga leo ndo mechi yake ya kwanza anacheza akiwa na Tabora United. Ndo mechi yake ya kwanza anacheza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mechi ya kwanza huwezi ukamjaji mchezaji. Ingelikuwa amecheza mechi 5 6 ngapi, tungesema sasa kweli hapa Tabora tumepigwa. Lakini kwa mechi moja hauwezi ukamjaji mchezaji, na ndio maana hata kocha aliona ni heri aanzie kwanza benchi. Tafsiri yake ni kwamba asome mchezo. Ligi ya Kongo aliyotoka na ligi ya Tanzania ni maeneo mawili tofauti. Kwa hiyo na yeye ameingia dirisha dogo, sio kwamba labda tulikuwa na pre-season ya miezi sio mwezi miwili, hatukuwa nayo. Ameingia Katikati amekuta wiki mbili ambazo timu ina training kwa ajili tunajiandaa mechi na Simba. Unanielewa eh? Sasa kwa tafsiri hiyo hauwezi ukamjaji mchezaji kwa dakika 20 ambazo ametoka kucheza. Ninaamini, sisemi tunampa muda kwa sababu sio mchezaji mbovu, ni mchezaji mzuri, ana uwezo na ana kiwango kikubwa, na ndio maana Tabora tukaamua kumsajili. Sisi mpaka tunakwenda kumtangaza mchezaji kwenye peji yetu ambayo inapitiwa na maelfu ya watu. Hatuwezi tukamsajili picha au tukaweka pale picha kwa maana ya kuwahadaa mashabiki zetu. Kwa hiyo mimi ninaamini leo ametokea sabu, mechi inayokuja kocha atamwanzisha na atafanya kitu kikubwa kwenye uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi ambao leo hii nyinyi huenda mmeona kwamba labda hakufanya kitu.